Habari, karibu katika mada ya leo. Leo tunakwenda kuangalia mada muhimu kuhusu kiharusi au stroke. Tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuzuia ugonjwa huu hasa katika hatua za mwanzo. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia nini maana ya kiharusi au stroke. Kiharusi au stroke, hii ni hali ya hatari inayotokana na kukatizwa au kupungua kwa mzunguko wa damu katika ubongo, hali inayopelekea seli za ubongo kufa kwa kukosa oksijeni. Hali hii inaweza ikapelekea mtu kupooza, kupoteza kumbukumbu na hatimaye kusababisha kifo kwa haraka. Sasa tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazuia kiharusi hasa katika hatua za mwanzo. Jambo la kwanza ni kudhibiti hypertension, yani kudhibiti kiwango cha shinikizo la juu la damu. Hypertension au shinikizo la juu la damu au pressure kama ambavyo imezoeleka kuitwa mtaani, hiki ndicho chanzo kikuu cha mtu kupata kiharusi. Watu wengi waliopata stroke au waliopata kiharusi kimetokana na shinikizo la juu la damu, yani hypertension. Hivyo nikushauri kama una pressure hakikisha umedhibiti pressure, lakini kama hauna pressure hakikisha unafanya vitu ambavyo havikupelekei pressure yako kupanda. Unadhibiti msongo wa mawazo, unazingatia chakula ambacho kina mafuta mengi, lakini pia unapima afya yako mara kwa mara. Jambo la msingi katika kipengele hiki ni kwamba hakikisha umedhibiti pressure yako isipande, na kama pressure yako imepanda, basi hakikisha umetumia dawa ambazo umepewa na daktari ili iweze kushuka na iwe kwenye kiwango cha kawaida, kwani ikiwa katika kiwango cha juu, pressure ikiwa katika kiwango cha juu kwa muda mrefu inaweza ikapelekea mtu kupoteza fahamu kwa haraka sana. Jambo la pili ni kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Ni kweli chanzo cha kwanza ni shinikizo la juu la damu, yaani hypertension, lakini kinachofuata ni ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana ugonjwa wa kisukari tunashauri wao wanapima mara kwa mara afya yao, wao wanatumia dawa kama ambavyo imeelekezwa na daktari, lakini pia wazingatie lishe bora ili waweze kuzuia kupanda kwa sukari. Sukari ikipanda sana inaweza ikapelekea shinikizo la juu la damu, ikapelekea figo kufeli na hatimaye mtu kupooza na kupata kiharusi. Jambo la tatu, zingatia lishe. Tunasema kwamba ili ujikinge na kiharusi, basi hakikisha utumii vyakula ambavyo vina mafuta mengi ambavyo vinaweza vikapelekea mishipa ya damu kupungua kipenyo au kuziba moja kwa moja, na hivyo kupelekea ubongo kukosa hewa safi ya oxygen na seli za ubongo kufa, ambapo mtu anaweza akapelekea kupata changamoto ya kiharusi. Kwa hiyo tunashauri jitahidi utumie vyakula ambavyo havina mafuta ya kuganda. Kama unatumia nyama, basi hakikisha unatumia nyama ambayo haina mafuta mengi, lakini pia tunashauri tumia vyakula ambavyo havikufanyi uongeze uzito au vyenye sukari nyingi. Jambo la nne la kuzingatia ni dhibiti msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo hupelekea mtu kupata changamoto ya presha, kisukari. Kwa hiyo mtu akipata presha na kisukari ni rahisi kupata tatizo la kiharusi. Kwa hiyo tunakushauri kama una msongo wa mawazo, tumia mbinu ambazo zinashauriwa na wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kupunguza msongo wa mawazo. Jambo jingine ni kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi unajikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa kiharusi, kwani unazuia mafuta kujikusanya katika mwili, lakini pia unapata nafasi ya mwili kuongeza nguvu na nishati ya kutosha kwa ajili ya kujikinga na maradhi mbalimbali. Tunashauri walau kwa siku kufanya mazoezi nusu saa na kuendelea kwa wiki mara 3 mpaka mara 5. Jambo jingine la kuzingatia ni kupima afya mara kwa mara. Unashauriwa kuwa na tabia ya kupima afya, hasa ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa shinikizo la juu la damu na magonjwa mengine yote kama magonjwa ya mafuta mengi mwilini yanaitwa cholesterol. Kwa hiyo ukiwa unapima mara kwa mara ni rahisi kugundua kama kuna hatari ya kupanda kwa mafuta, kuna hatari ya kupanda kwa presha au sukari, basi inachukuliwa hatua mapema. Jambo jingine ambalo unapaswa kulizingatia ni kuacha uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara Ni vitu ambavyo vimekuwa vikipelekea mtu kupata changamoto ya kiharusi, kwani vinapelekea mtu kupata sukari na presha kiurahisi, lakini pia mtu huyu anaweza akapata shinikizo, anaweza akapata kiharusi pia. Kwa hiyo tunashauri punguza au acha kabisa. Kitu kingine ni kwa kutibiwa mapema kama umepata ajali. Kitu kingine ambacho kinaweza kipelekea mtu kupata kiharusi ni kupata ajali lakini akakosa matibabu sahihi, hasa ajali ambayo imehusisha mgongano wa kichwa. Kwa hiyo tunashauri kama umepata ajali, hakikisha umepata matibabu na vipimo vyote ambavyo utashauriwa na daktari kwa lengo la kuokoa afya yako. Sasa hivi vilikuwa ni vitu vya kuzingatia ili ujikinge na ugonjwa wa kiharusi. Katika siku za usoni, ugonjwa wa kiharusi umekuwa ukiathiri watu wengi, toka vijana mpaka wazee, wamekuwa wakipata shida ya kupooza. Kwa tunashauri hakikisha umezingatia mambo ambayo tumeelekeza hapa, ikiwemo dhibiti shinikizo la juu la damu, dhibiti sukari, fanya mazoezi, pima afya mara kwa mara, lakini pia pata lishe bora ambayo haina mafuta mengi. Hivyo utakuwa umeweza kudhibiti, kuitunza afya yako na kuepuka ugonjwa wa kiharusi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikushukuru, asante kwa kunisikiliza, na nikuombe tu kama kuna jambo lolote lile ambalo ungependa tujifunze, niandikie kwenye comment section nasi tutajifunza zaidi.